Story nyingine kubwa bana, kutoka of course hapa Tanzania inamhusu msanii wa muziki wa dancehall, namzungumzia Chibwa ambaye hivi karibuni alifanya kolabo na Elephant Man. Ni msanii wa muziki wa dancehall, ameshawahi kushinda tuzo kubwa tu za muziki wa dancehall kutoka hapa Tanzania.
Yes.
Ana mpango wa kuacha muziki huo akisema kwamba muziki huo ni mgumu sana kukamata hapa Bongo. Unaona bana?
Yeah, anasema kwamba anataka abadilike kidogo aende kufanya mziki mwingine ambao utakuwa unampatia pesa, kwa sababu anaona mziki wa dancehall kwa nchini Tanzania kama haujaeleweka bado hivi. Na kati Kisingeli imeanza juzi tu, lakini wasanii wa Kisingeli bado wanafanya vizuri na mziki uko juu.
Huo.
Hey!
Umeona bana? Tuko na Chibwa kupitia Enewz EastAfricaTV.
Kuna ushindani mkubwa sana katika miziki ambayo inaendelea kutoka Singeli, hip hop, bongo flava, lakini kweli kwa upande wa dancehall kumeonekana kuna hali ya udhaifu, lakini ni udhaifu kwenye medias na sehemu zingine, but huku chimbo kwa wasanii kama wasanii still bado wanajituma na bado wana focus kuupeleka huu mziki mbali na mbali na mbali. Umeona bana, swala ni moja ama mawili ambayo linaweza kuwa ni chachu ya kufanya uvivu au kufanya ufinyu wa huu mziki kuonekana kama uko low hivi. Umeona bwana, mziki huu unapewa sapoti, lakini sapoti yake inatofautiana na sapoti ya miziki mingine. Tuchukulie kama Singeli. Unajua right now Singeli imezidi mpaka dancehall. Umeona bwana, na ni kitu ambacho cha kustaajabisha, ila inatubidi sisi kama wafanyaji tushangae, lakini si kwa kushangaa tu, tunatakiwa tupambane, kwa maana tukishangaa tutakuwa tunashindwa kupenetrate, tunashindwa kufika pale ambapo tunapakusudia sisi kufika. Kwa hiyo kimsingi si kushangaa, kimsingi ni kupambana. Wale wale wadau ambao wameweza kuuwezesha mziki wa Singeli ndo wale wale sisi tunawategemea kuuwezesha mziki wa dancehall. Nikikaa nikijiuliza maswali mawili matatu nakosa majibu, lakini inaweza ikawa wadau wana majibu yetu. Sasa inaweza ikawa wao wanagundua kuna mapungufu kwenye mziki wa dancehall, labda wanatamani kututrain au wanatamani kutupa mawazo ili tufikie kama mziki mwingine, hilo sijajua. Lakini swala jingine ambalo naliona ni kwamba wasanii wa dancehall tumekuwa tuna umoja wetu na tunapambana kidesign zetu, ila bado hatujapata watu wa kutushika mkono kutusogeza mbele zaidi. Kuna wasanii wa design tofauti tofauti, ila nikijizungumzia mimi kama mimi ni msanii ambaye nimebahatika kupata nafasi tofauti tofauti za kushiriki kufanya kazi na wasanii wakubwa wa kimataifa. Umeona bana, nikisema kimataifa nimefanya kazi na msanii kama Elephant Man. Huyu nadhani watu wanamjua ni legend kwenye muziki wa dancehall, na tune yangu ambayo nimefanya na Elephant Man naweza kusema ilipita tu kama vitu vingine vilivyopita, lakini kwa maeneo mengine nyimbo hii ilinitengenezea heshima yangu. Sasa najiuliza maswali mawili, aidha kuna kitu nilikosea katika usambazaji wa hii tune, au bado mapokezi ya mziki huu kwa hapa nyumbani bado hayako vizuri. Bado haya maswali yote ambayo nahitaji yatajibiwa na wadau, manake mimi yanatoka kwa upande wangu, kama unavyodai kwamba wasanii wa mziki tofauti tofauti au wa movie na nini wameulizwa maswali tofauti juu ya vile wanavyovifanya wao na kutoa result ya vile wanavyovifanya. Kwa upande wa dancehall mimi nachangia kwamba bado tuna maswali ya sisi kujibu, na ndio maana hata mtu akiulizwa mwana dancehall kwamba kwa nini inakuwa hivi na hivi, kauli itakuwa ni ile ile moja tu kwamba tunakosa support kama support wanaopata wengine. Of course tunapata support, radio zinatupiga, media zinatupiga, lakini bado hatujafikia kama wengine. Sijajua kwamba kuna idea ambazo wadau wanataka sisi wana dancehall tuwe tunazifanya ili kuufanya muziki usogee mbele zaidi, au sijajua labda sisi wana dancehall tumekosea wapi. Umeelewa bana? Bado niko kwenye maswali, lakini plani yangu na kile ninachokiona kwa 2017 tumeweza ku rise up, tumeweza kuonyesha kile ambacho tulichokuwa nacho, tumeweza kujikwamua au kujitutumua kwa kile tulichokuwa nacho. Bado still sisi tunahitaji support ya wadau, medias na watu wengine ambao wanaweza kuchangia mziki wa dancehall kuweza kumove kama miziki mingine inavyo move. Kwa hiyo naweza kusema kwamba tutarajie tune mpya kutoka kwa Team Tanchi ambayo nitaweka kitu kidogo ambacho hicho nachokimaanisha kwamba kitatengeneza mabadiliko ya vile watu walivyozoea. Unajua pia watu wamenizoea kwenye tempo za kukimbia sana, na mziki sasa hivi kidogo, labda nikwambie tu kiufundi na kiutaalam zaidi, mziki umeshuka tempo. Yani mziki umeshuka tempo, nikimaanisha kwamba mziki umetoka kwenye ile tempo ya kukimbia na kuwa na vitu vingi. Mziki sasa hivi uko kwenye tempo fulani, yani mtu akikusikiliza, yani mtu anakuelewa. Unajua sio kama mwanzo alikuwa kuelewi. Inaweza ikawa mwanzo ulikuwa unawapa watu time kubwa, mtu kusikiliza kitu chako mpaka atege mara mbili kwamba huyu dude anasema nini hapa, Mbona kama yuko hadi anakimbia, lakini inaonekana kama ana jambo analizungumza. Lakini ninapozungumza kwamba tempo kushuka, maanake tunatengeneza mazingira ya watu kutusikiliza sasa kiufasaha kama wanavyosikiliza mziki mwingine. Tuchukulie mtu kama Wizkid. Wizkid ukiulizwa anaimba mziki gani, utakuta kwamba ndani ana mchanganyiko, ana dancehall, ana nini, ana mziki ya kwao, ana nini, lakini kwa hapa nyumbani kuna vitu vingi sana. Unajua dancehall pia inashindwa kutofautishwa kwamba kuna mtu mwingine anajua labda dancehall ni kuimba kitu fulani ndio maana dance. Hapana. Dancehall ni slogan fulani zinazotumika kwenye kitu fulani. Dancehall ni mahadhi fulani.